Familia ya Wisport, kama umefuatilia interview mbili tatu hapo nyuma, unaweza ukawa umejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na shutuma ambazo zimetolewa stesheni hii leo mara baada ya Dosa kuzungumza juzi pamoja na jana, na kubwa hasa akisifia moja kati ya mchezaji ambaye alionyesha kiwango kikubwa sana katika mechi ya Simba Sports dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini haikuwa hivyo tu, alishawahi kumzungumzia huko nyuma mara kadhaa, sababu amevutiwa na kiwango chake na ndo mchezaji ambaye alimtamka kwa mara ya kwanza kuwa ameingia kwenye kikosi haraka zaidi ya wachezaji wengine. Nipo naye hapa kusikia la kwake ni lipi na taarifa za kuenguliwa kwenye nafasi yake ya umakamu mwenyekiti ameipokea vipi? Bana Dosa, uhali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tupo salama, familia yangu ya Wizi Sport. Mambo ni mengi, habari nyingi nyingi mitandaoni, lakini yote ni maisha. Lazima jambo litokee, lazima jambo lizungumzwe. Tunakwenda pamoja.
Nimekupigia simu nikiwa eneo la tukio, kwa maana eneo ambalo tumezoea kufanya mahojiano, na ukadai kuwa kutokana na kivuko kuwa cha kusubiri hutofika kwa wakati. Wanastesheni wamedai kwamba huwezi ukafika kwa sababu unajua ulichokifanya. Kwanza naomba kufahamu, unatambua sababu ya wao kukuengua kwenye nafasi yako?
Na taarifa hizo sina. Taarifa hizo sina, na zitakavyokuja ndivyo nitapokuwa nimezipokea. Unajua uongozi ni kijiti. Kuna nyakati atakuwa mtu fulani, kuna nyakati atakuwa mtu fulani, lakini yote kwa yote nitakayokuwa nimeambiwa kuhusu kuenguliwa nitalipokea, lakini kwa sasa sina lolote la kuzungumzia kuhusu jambo hilo.
Umewakwaza wengi ikiwemo wanastesheni ambao mimi walinipigia simu na kuja kuwasikiliza kuhusiana na hilo ambalo lilijiri. Kuzungumza kuwa Khalid Aucho ni mchezaji ambaye amepishana umri kidogo sana na rais wa klabu, lakini kukosa usingizi kwa Gamondi, Ally Kamwe pamoja na rais wa klabu ni kama kuwakosea heshima viongozi wako. Pengine ulizungumza kwa hisia, ulizungumza kwa kudhamiria au ni kuteleza?
Sikuzungumza kwa jambo baya, nimezungumza kama maoni. Mimi nimesema mchezaji ananivutia katika klabu ya Simba ni Debora Fernandez. Kwa namna kiwango chake alichokionyesha juzi, mimi kimenivutia. Hivyo basi nikamwomba kiongozi ambaye ni rais wa klabu yetu ya Yanga, Engineer Hersi Said, kama alivyotumia nguvu kubwa kuhakikisha anampata Clatous Chota Chama, mchezaji bora kwenye bara la Afrika, basi hakikishe atuletee Mavambo, au akimkosa Mavambo alete mchezaji bora zaidi ya Mavambo. Kitu anachokifanya Mavambo, Khalid Aucho ameshakifanya miaka 15 nyuma. Khalid Aucho ameshakifanya miaka 3 ambayo amecheza wapi? Yanga. Mimi nimehitaji mbadala wa Khalid Aucho. Kwa mtazamo wangu nimeona ni nani? Ni Debora Fernandez. Sasa watu wamekuja na mitazamo tofauti. Na mimi nikaenda mbali nikasema Khalid Aucho ukimwangalia ameshatumika muda mrefu. Inawezekana sasa hivi akawa na miaka 30. Inawezekana akawa na miaka 30. Hivyo basi mchezaji yoyote duniani akishafika miaka 30 thamani yake inashuka. Wapo kina Luka Modric, nikatoa mifano. Wapo kina Cristiano Ronaldo, amefanya makubwa ndani ya klabu ya Real Madrid, lakini walivyoona age imefika miaka 30 wakamwambia, ndugu yangu, hapa palipofika panafanyaje?
Panatosha.
Panatosha. Ndipo kwa Khalid Aucho sijamfukuza, sijamtukana, nimesema mbadala wa Khalid Aucho kwangu mimi ni Debora Fernandez kwangu mimi.
Fernandez,
Alafu nikaendelea mbele nikasema sio nani, sio Debora tu alivyonivutia, wapo kina Barua. Na nikasema kwenye ile mechi ya Simba mchezaji bora ukiniuliza mimi ningemchukua Debora, ningemchukua nani Barua, ningemchukua na Kibu Denis. Nikamwambia sikilizeni, kwa namna performance mlivyoonyesha juzi, nyinyi wenyewe watatu chagueni nani atakuwa mchezaji bora kwenye hii mechi. Lakini sikuisifia Simba, lazima waelewe watu. Sikuisifia Simba, nimemsifia Debora Fernandez kwa performance yake.
Simba Sport
Ndio maana mimi nikasema mpira ni mchezo wa wazi. Mpira tofauti na michezo mingine, kwamba unaweza ukajifungia chumbani, unaweza ukaenda kuna vijiweni huko, ukaja ukaambia watu nimepiga bao ngapi? Bao 5, kumbe hujapiga hata bao. Mpira ni mchezo, alichokifanya Debora kila mtu amekiona. Na ndio maana nikasema Engineer Hersi nikampa wazo, nikampa maoni, kama alivyotumia nguvu kubwa kuhakikisha anamsajili nani? Chama, basi atuhakikishie anatuletea Debora, au akimkosa Debora atuletee mtu zaidi ya Debora. Engineer Hersi, hakuna binadamu ambaye tunamheshimu kwenye Yanga kama huyu. Ndani ya miaka 3 ametupeleka kwenye, ametufanya kwa timu bora nchini Tanzania, lakini ametufanya kuwa ni miongoni timu bora kwenye bara la Afrika. Tumecheza finali kwa sababu yeye alikuwepo. Tumecheza hatua ya makundi ya nani ya klabu bingwa, yeye alikuwepo. Leo tumefuzu tena nini? Makundi. Tulishai kukaa miaka 25 bila kucheza group stage.
Amekuja yeye Engineer Hersi, ametupeleka wapi? Mimi naheshimu mawazo yake, naheshimu mtazamo wake, na hakuna sajili ambazo amefeli. Inawezekana mimi jicho langu limeona padogo, yeye akaona zaidi. Ndio maana nikasema atuletee Mavambo, au akimkosa Mavambo atuletee zaidi ya nani? Ya Mavambo. This is football. Hey. Kwa hiyo kuna watu wanasema bwana huyu amekosea, huyu amefanya hivi, sio amefanya. Huo ni mtazamo wangu. Kama wanaona mimi nimekosea, sawa. Mimi ni binadamu, not perfect, sijakamilika. Inawezekana nimekosea. Kama kuna sehemu nimekosea, basi lazima waelewe mimi ni binadamu. Napaswa kueleweshwa kwamba bwana watu wanaenda hivi. Lakini kimtazamo wangu mimi nimeona niko sawa.
Sasa hizi hatua ambazo wao wamezichukua ni kwamba wamekushirikisha au wamefanya maamuzi pasi na kushirikisha? Na katiba yenu inazungumza nini? Kwa sababu ipo katiba ya Young Africans, lakini kila tawi lina miongozo yake ambayo ikisajiliwa hivyo inatumika kama katiba ya eneo husika. Tawi lenu, katiba yenu inaeleza vipi juu ya mwanachama akiteleza kwenye mazungumzo yake, na kama ile ambalo wewe limekufika inasema vipi, inaweza kung'amua vipi?
Mimi sijaletewa taarifa yote kutoka kwa wana station. Lakini kama nikiletewa hiyo taarifa, mimi nitaipokea. Lakini kwa sasa siwezi nikazungumzia zaidi kwa sababu sijaletewa hizo taarifa rasmi kwamba mimi nimefanyaje, nimeenguliwa. Lakini kama nilivyokuambia, uongozi ni kijiti. Uongozi ni mbio. Kesho ataongoza Dosa, kesho ataongoza mtu mwingine. This is football. Ndio mpira ulivyo. Kama alivyoongoza Marehemu Manji, akaja mwingine Msindo Msola, akaja Engineer Hersi. Kuna wengine watakuja. Kwa hiyo mimi kama nimeenguliwa nitapokea taarifa, atakaa mtu mwingine nitampa ushirikiano. Yeah.
Ama kwa ile ambalo limefanyika, hamuoni kama mnatengeneza tatizo kwamba kibaya kisemwe ni kizuri na kizuri pengine kionekane ni kizuri, au muda mwingine kizuri kionekane ni kibaya?
Kila mtu ana mawazo yake. Mimi kama wanaona nimesema kibaya sawa, lakini kwa mtazamo wangu mimi nimeona nilichokisema kiko sawa. Hatuwezi kwenye familia, hatuwezi tukawa watoto 15 afu tukafanana mitazamo.
Ni najisi mtu wa Young Africans kusifia mchezaji wa Simba Sports
Ni mawazo yao. Hayo ni mawazo yao. Wakati Engineer Hersi anafanya interview na Salama Jabiri, aliwahi kumsifia Clatous Chota Chama na kutamani kuwa naye.
na kutamani kuwa naye
Chama sasa hivi yuko wapi?
Young Africans,
Hey, juzi afisa habari alimsifia nani? Faisal Salum. Faisal yuko wapi?
Azam Football.
Sasa kuna dhambi hapo?
Kwa nini ionekane kwako?
Mitazamo. Ndio mimi nikasema mimi siwezi nikaingilia mitazamo ya mtu, lakini nilichokizungumza mimi ni kimtazamo na alichozungumza wao ni nini? Ni kimtazamo. Sisi tushachukua watu kutoka Simba. Labda nikupe tu kumbukumbu ndogo. Chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, Senzo Mbasa katoka wapi?
Simba Sports. Simba Sports.
Katoka?
Simba Sports.
Msemaji aliyekuwa msemaji wetu kabla katoka wapi?
Haji Manara. Simba Sports.
Hey, amewaleta wale kwa sababu wale walikuwa bora. Amemleta Chama kwa sababu Chama alikuwa bora.
Bora.
Mimi kwa mtazamo wangu nimeona Debora ni bora, lakini Engineer Hersi ana mtazamo wake kuona kuna mchezaji bora zaidi ya Debora.
Sasa kwa mujibu wa mazungumzo yako, hauoni kama unatutengenezea mazingira ya kutafsiri kuna namna ambayo kila mmoja anapigania maslahi binafsi kwenye tawi lenu?
Siamini hilo. Sisi wote ni wananchi, tunakwenda nyumba moja, tunajenga nyumba moja. Lakini kama nilivyokuambia, baba anaweza kawa na watoto 15. Siamini kama wale watoto wote watakuwa na mtazamo mmoja. Kuna wengine baba watawapenda na kuna wengine watakuwa na utofauti wa mawazo. Ndio maisha mjiweni. Hata kwenye vyama vya siasa watu wanaishi chama hiki lakini wanatofautiana mitazamo. Hata katika vijiwe tunavyokaa kuna watu wanakaa kijiwe kimoja lakini wanatofautiana nini? Mitazamo. Ndio maisha yalivyo. Lakini mimi mtazamo wangu nimesema Debora Fernandez ananivutia kwa performance yake, sio Simba. Lazima tuelewe, mimi Simba inivutii, lakini navutiwa na nani? Na Debora na nini? Na nikasema Barua pia ananivutia.
Kwa hiyo Nasoro, Chembela, Kachumita ni watu ambao wameshindwa kung'amua kile ambacho umekizungumza na kutoa tafsiri ya tofauti na kufikia maamuzi ambayo wao wameamua kufikia.
Inawezekana wao wako sahihi. Na kwa nini wako sahihi? Kwa sababu ni mitazamo. Sisi hatujatumia sheria pale. Kama tungetumia sheria inawezekana kama mimi nimekosea au inawezekana wale kama wamefanyaje? Wamekosea. Lakini si dhambi mtu wa Yanga kumsifia mchezaji wa Simba.
Sasa wamekutaka uombe radhi. Unaomba radhi kwenye kitu ambacho wewe unajiona upo sahihi, lakini wao wanaona umekosea. Kwenye huo mtazamo, wewe unasimama wapi? Unakubali kuomba msamaha au wewe unabaki kuendelea na mtazamo wako wa kile ambacho unakiamini kuwa Fernandez ni moja ya mchezaji mzuri ambaye hivi sasa yupo katika kikosi cha Simba Sports?
Kwa nini uamini kama Fernandez ni mchezaji mzuri?
Nakubali ni mchezaji mzuri, ila mimi nataka nisikie kutoka kwako.
Je, wewe unapaswa kuomba radhi?
Kwa kusema kwamba Debora mchezaji mzuri. Hivi hakuna watu wa Simba wanaotambua ubora wa Stephane Aziz Ki?
Na wanauzungumza pia,
Hakuna watu wa Simba wanaotambua ubora wa Clatous Chota Chama?
wanaeleza pia.
Ubora wa Pacome, hakuna watu wa Simba wanaotambua ubora ule?
Jina hilo lilisikika Msimbazi, ile ikaenda Young Africa.
Hey, this is football. Simba walitumia nguvu kubwa kuhakikisha wanampata Stephane Aziz Ki. Lakini sisi tukatumia njia tunazojua sisi tukamchukua Aziz Ki. Lakini kuhusu swala la kuomba radhi, sisi watu wa pwani ni kawaida yetu.
No.
Na nafikiri Watanzania wote kuomba radhi ni kawaida yao. Kama wao wanaona mimi nimekosea kwenye hili, basi nawataka radhi kwenye hilo. Lakini siamini kwamba kuna mtu yeyote anaamini kwamba Debora sio mchezaji mzuri.
Nilizisikia tetesi ama mazungumzo ya chini chini kwamba haufahamiki maeneo fulani, lakini kwenye hili tunaona kwamba kuna simu zimetoka maeneo fulani fulani zikielekezwa kwa huyo Dosa ambaye kazungumza hivyo. Ni kweli walikuwa watambui uwepo wako na sasa wanautambua mara baada ya wewe kwenda tofauti na wao vile walivyokuwa wanataka.
Kwanza sikwenda tofauti.
Upo tofauti, ndio maana wamekuja na mitazamo hii.
Sikwenda tofauti. Nimesema mpira ni mchezo wa maoni. Mpira ni mchezo wa mawazo. Ninalozungumza mimi alitofanana na mtu mwingine. Na ndio maana unakuta kuna chombo cha habari mpo zaidi ya 100. Tena wakati mwingine tunaizungumzia Taifa Star, timu yetu ya taifa, lakini tunatofautiana mitazamo. Kweli sio kweli?
Kweli.
Hey, mimi kuhusu swala la kupigiwa simu no comment.
Weka mambo wazi ili watu wafahamu kwamba bana, ukiwazungumzia watu fulani basi ujue kuna vitu hivi na hivi lazima vitakufa.
No comment brother. No comment.
Yaani kwa nini unapepesa macho?
Nimesema no comment, sina majibu.
Lakini unafahamu uwepo wa hizo simu.
Sifahamu mimi.
Unatambua kuwa haujulikani ya uongozi wako.
Sehemu gani? Wa stesheni au wapi?
Uongozi wako wa Young Africans.
Inawezekana. Mimi ni shabiki kama shabiki mwingine. Haiwezekani tupo zaidi ya milioni 30 alafu mimi nitambulike. Wapo watu wengi. Nisipotambulika mimi atatambulika mwingine.
Lakini mchango wako kwenye kuzungumzia timu yako kwa yale mazuri ambayo yanafanyika na hata yale mabaya pale unapokosoa, unahisi pia ni sehemu ya kutokujulikana nini ambacho unakifanya?
Sitoacha kuizungumza vizuri timu yangu. Nimeanza kwa kuizungumza vizuri na mpaka leo naizungumza vizuri. Na ndio maana nikasema uongozi wa Engineer Hersi ndio umetufanya sisi ambao tumechipukia miaka ya 90, 2000 kutembea kifua mbele.
Wanazungumza kwamba kuna moja ya safari ambazo ulizikosa na ulikuwa unatakiwa uwepo kwenye hiyo safari, ndio imeibua ya yote mpaka wewe kuzungumza kuwa vya mtani wako ni vizuri kuliko vya kwako.
Safari gani mmekosa?
Ndio utueleze
Kama na Zanzibar mimi nilikuwepo juzi.
ulienda kwa njia gani? Tunajua ni boti ilikupeleka, lakini ulikwenda kwa fedha yako mfukoni au ni fedha ambayo ilitoka kwenye maeneo husika?
Fedha mimi nilipewa na mtu wa Yanga, mtu mmoja yuko hapa bandarini anaitwa kama Leo Mari. Na mtu mmoja wa Yanga yuko pale nani Azam. Shabiki na mwanachama wa Yanga kindaki kindaki anajiita Mungu atosha. Ukifuatilia mechi za Yanga Chamazi pale kuna jamaa mmoja na jezi yake hivi anaandika Mungu atosha. Amelipia tiketi ya VIP. Yanga ni mashabiki wengi. Yanga haiwezi ikawapeleka mashabiki zaidi ya 200 pale. Haki ya shabiki lazima aisupport timu yake kwa kuwa na kadi, kwa kulipia kadi yako, lakini pia kununua bidhaa za klabu. La mwisho kwenda uwanjani kwa kupitia pesa yako.
Hili swala la mashabiki kubebwa na klabu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine pengine linaweza likaibua hisia tofauti kwa wale ambao hawapati nafasi na wanaona kuwa wapo mstari wa mbele kuipambania klabu yao.
Kwangu mimi ni sawa. Kwangu mimi ni sawa. Jafeti, kuna watu wameipambania klabu zaidi ya miaka 10. Mimi na miaka sijui miwili mwaka mmoja. Alafu mimi nilalamike kwenye hilo? Mimi naona kitu cha kawaida tu.
Moyo wako ni mweupe, haumii kwa namna yoyote ile kuona fulani anatoka, wewe umebaki,
Mweupe kabisa. Mweupe kabisa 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 kabisa. Kabisa. Mimi sasa lazima nipelekwe na klabu ya Yanga. Wapo wadau na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Wapo.
ambao wanapaswa kupelekwa na Young Africans.
Wapo ndo ambao wameniambia bwana Dosi twende ukaangalie mechi. Mimi wanachokifanya uongozi ni sawa. Uongozi hawezi kabeba mashabiki 2000 au 200 kuwapeleka Zanzibar. Kazi ya shabiki hapo itakuwa iko wapi?
Kama hilo linafanywa na uongozi, sasa mwanachama anapaswa kufanya nini? Naweza kweli kuilipia kadi yake kama kila kitu atakuwa anategemea kutoka kwa uongozi umfanyie?
Atoweza. Atoweza. Lazima uwe na uchungu na klabu yako.
Ununue jezi, ulipie kadi ya wanachama na uende mbali zaidi uwe ni mwanachama wa klabu. Hizi klabu zinapambana kuhakikisha zinajaza wanachama. Kama unaweza kulipia kadi kwa mwaka 24,000, huwezi kushindwa kwenda Zanzibar. Huwezi kushindwa kwenda Chamazi kuangalia mechi shilingi 10,000 5,000. Lakini kama ukizoea kwamba mtu fulani atakulipia, utashindwa kuisupport klabu yako.
Na haya ndio yanafanya mechi za Yanga kuonekana kuwa zina ugumu au uzito kwa mashabiki kuhakikisha kuwa wanaujaza uwanja, na Simba wamekuwa wakijinadi sana kwenye eneo hilo kuwa linapokuja swala la wao kwenda uwanjani basi haihitaji kelele nyingi ili wajue nini wanapaswa kutimiza.
Kila timu ina tamaduni yake, lakini tamaduni ya hao unaosema ni kweli wanajaza uwanja. Mechi zao asilimia kubwa wanajaza uwanja. Ingawa juzi wamecheza uwanja wa kujaa, lakini population ilikuwa ni kubwa. Hata na sisi juzi uwanja watu walikuwa ni wengi. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengine sio lazima kiongozi wako akufanyie. Sio lazima afisa habari akufanyie. Wewe kama shabiki na mwanachama unatakiwa uwe kipaumbele kuhakikisha jambo lile unalifanya. Si umeelewa? Hilo unavyosema kwamba hivi wamezuia kulipiwa ndio maana wajezi hawajazi uwanja. Mimi siwezi nikawa na majibu sahihi kwenye hilo. Lakini naamini kila timu ina tabia zake na kila mtu ana tabia zake. Sawa? Hey.
Msamaha unaomba uombe?
Unalazimisha niombe msamaha?
Yaani nakuuliza, yani si lazima uwe na kauli ya kibingwa bana. Eh?
Sasa msamaha kwa lipi?
Yaani kwa hilo ulilofanya wewe nafasi yako unaposema uongozi ni kupokezana, lakini si kwa matakwa yako, ni matakwa yao kwamba ulichofanya kimeenda tofauti na ndio maana wamefikia uamuzi huo. Haikugusi, haikuumizi kwa namna yoyote, kupisha kwenye nafasi ambayo wewe ndio ulikuwa ukiongoza wengine kuhakikisha wanatimiza majukumu yao kwenye tawi lako la station.
Kwa kumsifia Debora.
Na Fernandez.
Kwa kumsifia Debora Mavambo.
Maana niliona kwenye comment wanasema sasa hivi umejua kumtaja. Mwanzo ulimuita Debora, sasa hivi unamuita Dibra.
Amina muita Debora kama anavyoandikwa. Sijawahi kumbamba kumuita Dibra.
Ulimsema nadhani kama kuna mtu ulifanya naye interview hivi nikaona
Mimi nimetaja Debora Fernandez Mavambo.
ya Dibra Fernandez yule hatari sana yule, eh?
Hakuna kitu kama hicho hapana. Nimesema kweli ni hatari. Alafu Jafe, hakuna timu ambayo haitamani kuwa na mchezaji mzuri. Sisi tulipambana sana. Niliwahi kukwambia hakuna kitu ambacho kwa kinaumiza kichwa Yanga kama kumpata Chama. Na kweli wamehakikisha mpaka wamefanyaje?
Wamempata.
Na hawakumpata kwa sababu ya kisiasa, wamempata kwa sababu Chama alikuwa ni mchezaji bora. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia kwenye list ya wafungaji bora kwenye bara la Afrika, mwanaume mmoja kutoka Jangwani Clatous Chota Chama ndio anasimama.
21 pa.
Hey, kuna mchezaji gani anacheza sasa hivi zaidi ya Chama?
Mwamba Lusaka.
Hey.
Kwa msamaha umegoma kuomba.
Wewe ndio unalazimisha mimi niombe msamaha, lakini
Yaani mimi nakuuliza wewe maliza kibabe, mimi msamaha siombi.
sisi watu wa pwani hatuna kauli hizo. Watu wa pwani sisi hatuna kauli hizo.
Haya, ongea sasa kauli ya kinyonge nikusikia unasemaje?
Sisi watu wa pwani kauli zetu za kiungwana.
Hapa hawakutazami station tu, wanakutazama wote ambao ni familia, ni wadau wa michezo, wana Young Africans, watu wanaokubali namna ambavyo Dosa anazungumza. Wanaposikia jambo moja ama lingine, Dosa kazungumzwa hivi, kazungumzwa wao pia wanahamaki. Kwa hiyo wewe mtoa watu wasiwasi.
Kwanza niwatoe shaka mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Mimi ni mwanachama halali wa klabu ya Yanga kupitia tawi la Bandari. Nalipia kadi yangu kila baada ya mwaka mmoja. Kwa kila nilichokizungumza, kama itakuwa kuna mwana Yanga kimemkwaza, akafanye marejeo. Akafanye marejeo. Kiongozi wetu ambaye ni rais aliwahi kuwatamani wachezaji wa kuwa wako Simba. Aliwahi kumtamani Chama, na juzi aliwahi kufanya interview akamtamani nani? Balua. Hakuna mtu yote asotambua uwezo wa yule nani Balua.
Kagoma amtamani Kagoma.
Kagoma mimi sijawahi kumwangalia.
Haujawahi? Sasa wewe uwanjani uko unamwona Dibra tu mwenyewe.
Kuna mtu uwanjani anaenda kwa sababu ya mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Wakati mwingine akinyimwa pasi yule mchezaji yeye anaumia.
Na wewe ndio ulivyokuwa unaumia Debora kinyimo.
Hayo unasema wewe sasa.
Ha? Yaani mimi nauliza, pengine
Hayo unasema wewe unataka kunigombanisha na mashabiki wangu wa Yanga.
kugombanisha, yani nauliza.
Lakini lazima mashabiki wa Yanga na wapenzi wote wa Yanga waelewe mchezo wa football ni mchezo wa muda.
Exactly.
Mchezo wa football ni mchezo.
Wa muda.
Leo tunaringa na Khalid Aucho. Ni kweli amefanya kazi kubwa sana akiwa na sisi.
Daktari.
Ametupa heshima kubwa sana.
Ametibu mambo mengi.
Na huyu Khalid Aucho alishawahi kutakiwa na Simba.
Ukiwahi kusikiza interview moja ya msemaji wa Simba aliye kusema hakuna mchezaji anaotuchima usingizi kama Khalid Aucho. Na nafikiri Khalid Aucho ndo amewafanya Simba kwenda chimboni kumleta Mavambo. Si umeelewa? Kwa hiyo Khalid Aucho hawezi akacheza milele kwenye klabu ya Yanga. Kuna siku ataondoka. Maana yangu alikuwa ni vipi? Akiondoka Khalid Aucho, nani awe mbadala wa Khalid Aucho?
Ndo Fernandez.
Kwa mtazamo wangu mimi ndo nikasema nani? Fernandez. Kwa mtazamo wangu mimi. Lakini nikaenda mbali nikasema Hersi ni kiongozi mwadilifu. Hersi ni kiongozi alafu pia anaujua mpira. Hersi ametuletea Stephane Aziz. Hakuna hata mtu mmoja aliyejua kwamba Aziz Ki atakuja kucheza nchi ya Tanzania. Hata watani zetu kwa wanatubeza wakasema sisi hatuwezi kumpata Aziz Ki. Hersi akaenda mbali akatuletea kipa bora kwenye bara la Afrika Djigui Diarra. Si ndio? Akatuletea kina Pacome. Hersi akaenda akawavumua walipojificha kina Dickson Job na kina Bacca. Akamwambia njooni mcheze huku muonekane. Sio wanaonyesha kipaji chao. Sio wanaonyesha uwezo wao. La sasa mimi nikasema Hersi ana kazi moja mbili ya kufanya. Either atuletee Mavambo, either atuletee mchezaji mwenye kiwango bora kama nani? Mavambo. Sijui umeelewa? Hilo mimi ndio ilikuwa maana yangu. Kesho na kesho kutwa Khalid Aucho akiondoka, tunajua ni nani anakava. Nikawapa mfano juzi. Real Madrid ilikuwa na mtu mmoja anaitwa Casemiro. Ikawa na mtu mmoja anaitwa Luka Modric. Ikawa na mtu mmoja anaitwa nani? Toni Kroos. Unaona watu watatu kabla hawajaondoka kuna watu wameletwa. Toni Kroos anatangaza kustaafu, Real Madrid hawana pressure. Wamelala usingizi mnono, wanajua Valverde anafanyaje? Anakava ile nafasi. Si unaelewa? Leo Toni Kroos amesaini mwaka huu, wanaamini kwamba Toni Kroos msimu ujao sisi Madrid hatuko naye. Yule Bellingham yupo pale, hawana shaka. Si unaelewa? Lakini bado wakamleta mtu mmoja anaitwa Camavinga. Bado akamleta mwanaume mwingine kutoka France kule anaitwa nani? Tchouameni yupo. Wanaamini hawa watu watatu wote wakiondoka kwenye timu yetu, sisi tunachukua watatu hawa nendeni kwenye timu. This is football. Mchezaji akai milele kwenye timu Jafe. Hakuna mchezaji kipenzi aliyekuwa wa Real Madrid kama Raul Gonzalez. Jose Mourinho amekuja kwenye timu, ameona Mourinho nani Raul umri umekwenda. Bwana uongozi Florentino Perez nataka mbadala wa huyu. Alitafutwa nani? Cristiano Ronaldo akaletwa pale. Nini amefanya Ronaldo? Amewapa Champions League 4. Sijui umeelewa? Mbappe hajaondoka, kuna mtoto mmoja Rodrigo yupo. Sijui umeelewa? Bale hajaondoka, kuna mtoto mmoja anaitwa Vinicius Junior yupo. Sijui umeelewa? This is football. Football lazima ujue mchezaji hawezi akakaa milele kwenye timu yako. Football lazima ujue akiondoka yule nani anakava nafasi yako. Sijui umeelewa? Hey. Sasa mtu anapiga kelele sijui hivi Mavambo sijui nini. Mavambo kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Na natamani aje kucheza kwa sababu naona Khalid Aucho hana miaka miwili kuchezea.
Young Africans.
Tusubiri muda utaongea. Si umeelewa?
Nifunge kipindi au umemaliza?
Tusubiri muda utafanyaje? Utaongea. Mifano iko mingi Jafe. Mimi nazungumza hivi kwa kuijenga timu yangu. Simba imejengwa kwa sababu sisi tuliwapiga kelele.
Na wewe umeona uanzishe kelele.
Sijui umeelewa? Simba sisi tumewasema sana. Lakini Simba wamekaa. Haiwezekani sisi tutambiwe ndani ya uwanja, haiwezekani tutambiwe mpaka kwenye vijiwe. Wamekwenda kufanya usajili. Na mimi ndio wa kwanza kukuambia wewe, hakuna timu yoyote duniani inaosajili wachezaji 13, 10 plus kwa kupata ubingwa. Sijui umeelewa? Nikasema timu hii lazima ikae,
Ila hii Simba itapata ubingwa?
haiwezi kupata ubingwa.
Haiwezi.
Hey. Moja ya sababu wamekaa wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo wanachokifanya Simba sasa hivi ni kutengeneza timu yao. Kesho na kesho kutwa Simba ikikaa vizuri, isitokee sasa sisi kama tumefanyaje? Tumebomoka, kwa sababu nchini kwetu kuna siasa moja. Kuna watu wanaamini Simba ikiwa vizuri Yanga inakuwa vibaya.
Bye.
Sasa ile jambo mimi sitaki litukute. Sijui umeelewa? Mimi nataka Simba akija ikiwa iko vizuri, iko standard, sisi tuko bora zaidi yao.
Na linawezekana hiyo.
Na inawezekana, litawezekanaje? Lazima uwe na mbadala wa wachezaji wako.
Eh bana, ni Dosa. Umemsikiliza mazungumzo yake ambayo tumefanya naye mahojiano hapa Posta NBC jijini Dar es Salaam. Posta ya zamani.
Mimi naomba niweke nukta kwa wale ambao waliweka mtazamo kama ni hasi, basi unapaswa kuugeuza kwa mujibu wa maelezo yake. Yeye adhani kama kuna sehemu alikosea, wala pale mnapodhani yeye aliteleza, yeye yupo sahihi. Ni perception yake kwa mtazamo wa kile ambacho amekiona kutoka pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba Fernandes anapaswa kuwa mbadala wa Khalid Aucho daktari, na yeye maisha yake anaona daktari ni mafupi zaidi ya vile ambavyo wengine wanaweza wakawa wanafikiri. Ni wake up call kwa viongozi, lakini kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama wanaweza kaona yeye kafanya haraka, lakini ni anawakumbusha tu, jamani, kuna huyu mtu. Ni mtazamo wake yeye kama ambavyo amezungumza. Sie Wispoti TV tulitaka kuliweka clear ili kutokana na yale ambayo yalikuwa yamejili pale stesheni, na tukasema tumtafute Dosi Mohamed mwenyewe ili azungumze kuwatoa watu gagaziko kwa yale ambayo yalikuwa yamejili, na wale ambao tayari walishachukua hisia hasi kumwataki Dosa Mohamed, basi lieleweke katika hili ambalo amelizungumza, na kama lao hujaelewa basi inabidi umtafute Dosa mwenyewe akueleweshe. Si kutokea hapa hatuna tena la ziada. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Kwako Dosa, dakika moja.
Debora Fernandez amesaini mwaka huu Simba.
Mmoja.
Amesaini mwaka huu.
Mmoja.
Leo ni mwezi wa ngapi? Wa 9 ukingoni. Ina maana dirisha dogo Debora anapatikana.
Wananchi changamkieni fursa, Dosa anawaamsha, anawakumbusha ni mwaka mmoja. Asalamu alaikum.